Somakho sa nisio wandike somwene wewe. Kang'ali sa kang'ali, somakho sa nisio wandike. The answer was so bad. Mr. Kaloma ali alekhele bikiyo engo, sanyala kasoma ta. Obwami. Efwe fwene khupana, khuli chisendi chiche Bungoma, khuli chisendi chiche Vihiga, khuli chisendi chiche Kakamega. We want those people to be accountable. Governor wa Kakamega elukhanga sekechanga mubunge ta. I don't remember the last time nabona governor wa Kakamega bali kechile County Public Accounts Committee. Mala anyolanga chisendi. Wabone? So, I have to do my job. Ne when we do this job, it is not personal. You come and respond to the questions that the Auditor General has raised. Sisi kama wawakilishi wa wananchi lazima tuulize. Gavana wangu wa hapa Nairobi, na mnajua, alitoroka Senate mpaka tukaita Inspector General of Police amtafute amshike, na yeye ule mwenzake wa Samburu. Unaona? Kwa sababu hawataki kuja kuwajibika mbele ya wananchi. Lakini uzuri ni kwamba wananchi wanajua kazi yetu sisi wote. Mumetuangalia hii miaka 4 yenye tumekuwa pale kwa Senate. Mnajua kazi ambayo Sifuna amefanya in terms of my oversight, in terms of my legislation, in terms of my representation of the people. And we also have a responsibility as parliament to oversight the national government. Babandi balomanga bali sekenya khabali khulomekho kamakhuwa ka national government, bali efwe nga senators khulesa kamakhuwa ka county governments. That is not true. If you look at the role of parliament, which includes the Senate and the National Assembly, we oversight all levels of government. So when we hear, and you see, one of my biggest convictions, yeah, is that for as long as muli nende omundu mu ofisi mungaki bali president, okhali nende lisubila mumakhuwa ka devolution ta, it will never work. One of our biggest frustrations nga senators ibechanga mbo nocha noreba governor liswali, why has this project stalled? Why has this not been done? Balomanga sa, they give one answer. Late exchequer releases, bali treasury se releasanga chisendi in good time tawe. Wabone, which is partly true. Sikila khubisianga sindu buli mwaka, esheria nikhulanganga khuli disbursement schedule. Eschedule ngene eyo, basically, khwaandike khuli Bungoma enanyola chisendi chiabwe every 15th of the month, chisendi fulani. Wabone? So treasury kenyekhana ilonde eschedule ngene eyo, but they never follow it. Onyola ba governor bakhucomplaina bali khwachile almost 3 months ata khukhanyola chisendi ta. Ne khwacha Kisii a few weeks ago, bafanyikazi ba Kisii bosi bakhubolela bali they had not been paid actually for 2 months. Wabone? Noreba governor akhubolela ali, Treasury has not released money. There was a time when William Ruto was bragging that he is the first president that to release money to counties on time. It was a lie, because the county governors come and tell us a totally different story, you know, and the people on the ground can see that that is not the truth. So one of the things, and my brother, we go back to that constitution, yeah? There is a reason Kenyans wanted devolution, my brother. What was that reason? Enywe mwesi mwabao. Because there was a time when these counties never used to get anything. There were regions in this country where nothing was going on. And I have had the privilege, nakendakho sibala sia Kenya sino, khamala ta khubolele nandi sili nende chicounty 33. Lakini nachakho Mandera omwami, nabonakho sa the impact of devolution on the lives of the people of Mandera. When we went there, ile lami ya kwanza ati hao watu wa Mandera wanaona a kilometer of tarmac ilikuja 2013 baada ya devolution kuingia. Hospitali tu yenye wamejenga pale ya kwanza, kama sio pesa ya devolution, hakuna kitu ilikuwa inaendelea kwa hizo spaces. Unaona? Tukakuwa na serikali ambaye hawakuwa wanaamini hii kitu inaitwa Equalization Fund. Equalization Fund tuliweka sisi wenyewe Wakenya, recognizing ya kwamba kuna watu ambao tulikuwa tumewa marginalize for a very long time, including some people in our areas. Like if you go to Mount Elgon there, there's a big problem. Development ilikuwa inaishianga tu hapa town. Unaona? So you first of all need uongozi katika national office ambao unaamini hii katiba. Mimi najua makosa kubwa ambayo tulifanyika na ile shida tulijipata ndani ni kwamba utekelezaji wa hii katiba mpya ulianguka kwa mikono ya watu ambao hawakuamini hiyo katiba na hawakuiunga mkono wakati ambapo tulikuwa tunaitafuta. Hawa kina William Ruto hawa walioppose hii katiba. They don't believe in it. So ukikuta kwa mfano sisi kina Sifuna tunawaambia, zile functions zote ambazo tulitaka tu devolve, tafadhali waachilieni. Hawataki kuachilia. Juzi tumekuwa na mjadala kwenye bunge na najua mumeona, kwa sababu walikuwa wanajaribu kuleta sheria ya kubadilisha hii sheria ya barabara. Ukisoma katiba ya Kenya katika hiyo wanaita fourth schedule, schedule ya nne, ambayo imegawa kazi kati ya county governments na national governments, katiba yetu inatambua barabara aina mbili peke yake. National trunk roads, na kila mtu anajua national trunk road inamaanisha nini.
Sisi wa Western tunajua National Trunk Road ni barabara ya kutoka Nairobi kwenda mpaka Malaba. Hiyo ni a national trunk road. Alafu katiba inatambua county roads. Mnanielewa? Kwa hivyo kwa kugawa pesa za barabara, lazima county zipewe pesa za barabara ziweze kufanya hiyo kazi ya county. Kama hapa Nairobi, Kenya Urban Roads Authority na KeRRA wanafanya nini Nairobi? Nairobi inatakiwa wapewe pesa, county government ya Nairobi wafanye barabara zetu. Nilishikwa na aibu sana bwana. Naona ati president ameenda kufungua flyover ya mita 400 na imetucost 3 billion shillings. Ila hali ukiangalia pesa ambazo Nairobi inapata za RMLF ya kutujengea barabara zingine ni a fraction of that, na mtu anaenda pale anapiga makofi. What is supposed to happen? Unajua hata kama umesema hiyo overpass inapunguza jam, hakuna shida. Uko kwa jam kwa barabara. There is a road. And there are entire wards in Nairobi, there are no roads. Sasa ukiuliza watu wa Nairobi, kati ya kukaa kwa jam kwa barabara na kukaa kwa jam kwa matope, which one is a priority? Eh? Which one is a priority? Wabone. So when we tell them these things, and there's a reason why national government imekatalia hizi functions. It is about procurement. They want to be in control of the procurement. Kama sasa Ruto ndiye anajua huyo contractor mwenye ameweka hiyo overpass hapo. Na hii ingine hapa chini yenye wanajenga hii ya inaitwa Harambee Avenue. Yeye ndiye anajua huyo contractor. So it is about procurement. Wanataka wakuwe in control ya procurement kwa sababu ya vitu ya mapercent. Na hii ndio vitu tunataka kumaliza. Unajua? Tunataka tumalize. Sisi hatutaki kuingia kwa serikali ati kujitajirisha. Mimi watu wenye kwanza mnakaribishwa muone penye naishi nyumbani huko Bungoma. Muone nyumba yangu, na nikibadilika nikuwe na nyumba ya ghorofa 20 baada ya miezi 2 kwa serikali, mjue mtu ni mkora. I have been a member of parliament. This is my fourth year. I live in the same house in the village yenye nilijenga 2015 nikiwa kijana. Because sikuingia hapa kujitajirisha. Wao wananicheka by the way. Balomanga balisende chisendi tabalisikira. I am the poorest senator of Nairobi. Do you know that? Sikira hapa Nairobi kuna miradi. Ese bechanga hata wasenyana bola chi story mutauni muno. Bechanga sa esi weekend na hii ni kitu you know for a fact it happened. Watu walipiga hesabu ya kukula kiwanja ya Tom Mboya Social Hall. Pesa mzuri tu. How do you grab Tom Mboya Social Hall? How do you grab Tom Mboya Social Hall? Wanakuja wanakuambia, "Sifuna, kuna kipindi hapa. Lakini lazima tupige tukiwa pamoja." Nikamwambia mimi tafadhali mniwache. Na mimi ndo nilichukua hiyo swali ya Tom Mboya Social Hall nikapeleka bunge, ndio waziri huyu Wahome akacancel hiyo title walikuwa wamepatia private developer.
So kipindi ni pesa.
Si ndio? If I wanted, I would be a rich senator. Nairobi hapa viwanja zinakuliwa kila siku, wanaenda walifika mahali wakasema huyo wachaneni naye, huyo hatakubali na hata msimwambie inakuliwa kwa sababu anaenda kusema. Eh?
Ndio maana kulikuwa na degazettement ya police station hapo.
Correct. Wakati wamedegazette hii police station, Musalia tulimuita huko ya nini ya inaitwaje hapa hii. How do you degazette a police station ambaye na bila kuuliza?